Na acknowledge kabisa kazi njema ambao wameifanyia chama chetu, kwa sababu bila wao chama chetu, muonekano wa chama chetu hiki unachokiona leo, chama kimeteka vyombo vya habari, ni talk of the city. Yaani kila vijiwe katika taifa hili ukipita ni Chadema, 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 Chadema. Ni kazi njema ambao kaka zangu hao wawili Bwana Freeman Mbowe na Bwana Tundu Lissu wamefanya.
Tuhitimishe na haikuogofi unaposikia ni wagombea wawili tu ndio wanatajwa sana kwenye vyombo vya habari, lakini na haikuogofi pengine wewe unasindikiza, kwa sababu si miongoni mwa wagombea wanatajwa ukilinganisha na wenzako.
Yeah. Mimi ninafanya mawasiliano na wapiga kura, ninadili na wapiga kura, sidili na umaarufu. Mimi ninapambana na kura, sipambani na umaarufu. Kwenye siasa hatuhitaji umaarufu. Kwenye siasa tunahitaji mtu sahihi kwa wakati sahihi, mtu ambaye kwa sasa anaweza kuunganisha chama chetu kikawa pamoja na kikaenda kwenye vita, mapambano ya kusaka kura 2025, ambaye hana makundi yoyote, ambaye makundi yanaweza yakahatarisha uhai wa chama chetu, sio mwingine, ni mimi. Kwa hiyo ni mimi ni mtu sahihi kwa wakati sahihi ambao namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa nini unasema uko sahihi?
Na yeah.
Hujawahi kugombea udiwani, hujawahi kugombea ubunge, ukapata uzoefu.
Uzoefu haupatikani kwa sababu umegombea udiwani wala ubunge. Mimi nimegombea ubunge udiwani mwaka 2010 kata ya Baraa, tena baada ya kuombwa kwamba ilikuwa mpaka saa 7 chama kilikuwa hakina mgombea eneo hilo, na mimi nilikuwa ninakaa kata ya Sokonwani. Kwa hiyo ilibidi niondoke, nichukue, niende nifanye taratibu ndani za chama, nikachukua fomu. Na katikati ya kampeni nilifiwa na baba, kwa hiyo nikawa nina zongwa na mambo makuu matatu: kampeni, msiba wa baba, na wakati huo natakiwa niende chuoni. Lakini Mungu alisaidia, nilishinda vyote vitatu. Udiwani sikupata, lakini nilipata kura 902 dhidi ya kura 1200 ya mshindani wangu ambaye alikuwa ni meya wa manispaa ya Arusha kwa wakati huo. Kwa hiyo nimeendelea na mapambano na nimeshiriki operation mbalimbali za chama na kadhalika, na ni miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo sana kupata madhila ya kutekwa,
Uliwahi kutekwa?
nikiwa ninasimamia na nafanya uratibu wa uchaguzi mdogo kata ya Engutoto, jimbo la Monduli. Kwa hiyo ni miongoni mwa wahanga wa kwanza, waathirika wa kwanza kabisa.
Ulitekwa ukapelekwa wapi? Hebu tusimulie ukipata.
Ya tulikuwa tunaenda na mgombea kwenye kampeni, kwa hiyo hatukuwa na gari, kwa hiyo tulikuwa na pikipiki. Kwa hiyo wakati tuko na mgombea tunapanda kamlima fulani hivi, ghafla likaja gari likasimama mbele yetu likatublock. Baada ya kublock, wakatoka watu ambao walikuwa na silaha bunduki, papu wakatukamata. Na kwa sababu target ilikuwa ni mimi, ndio nilikuwa mratibu wa uchaguzi, kwa hiyo wakaniingiza kwenye gari haraka haraka na kuanza kunipiga na kunisachi, na baadaye wakaenda kunitupa kwenye msitu fulani, kama umefika Monduli unaitwa Bennett. Kwa hiyo ndo waliko niacha, lakini ilikuwa mwaka 2011
Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa ni uchaguzi wa bunge
wa udiwani. Wakati huo tulikuwa vile vile na uchaguzi mdogo wa ubunge Igunga. Yeah.
Na vipi unaionaje timu yako, yani mnavyo assess numbers ya kura zenu, mnavyo assess, unaona wajumbe gani na gani au mkoa gani na mkoa gani au majimbo gani yanakuunga mkono?
Ya, mimi ninaungwa mkono na watu kutoka Pemba mpaka Karagwe, kutoka Tunduma mpaka Rombo, kutoka Kigoma mpaka Kigamboni, kutoka Mtwara mpaka Mpwapwa.
Huko kote umefika au unawasiliana?
Kote huko wanachama wameona sera zangu nilivyoziandika katika mwelekeo wangu wakati nimeandaa hotuba yangu. Kwa hiyo wameona, na zaidi sana watu wamevutiwa sana na kauli mbiu yangu ya mbele kuna mwanga. Kwa hiyo wakitafakari wanaona kweli Hapa tuna huyu mtu anayesema mbele kuna mwanga. Kwanza anatupa ujumbe wa matumaini, na mbele hapo anatuambia kwamba mbele kuna mwanga, na mwanga hapo maana yake tafsiri yake ni nini? Kwamba hapo mbele tunakwenda kushinda halmashauri, hapo mbele kuna mwanga, tunakwenda kushinda ubunge, bunge, hapo mbele tunakwenda kushinda urais, na hapo mbele tunakwenda kuwa na chama bora zaidi. Baada ya tarehe 21 tunakwenda kuwa na chama bora. Chama chetu kinakwenda kuzaliwa upya baada ya tarehe 21, na tunakwenda kuwa na chama bora zaidi ambacho kinajiandaa kushika dola na vile vile kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Kuhudumia, na hilo neno ni muhimu sana. Hatuendi kushinda dola tu kwa ajili ya kushika dola. Tunataka tushike dola na chama ambacho watu wake wanakwenda kuhudumia Watanzania, chama ambacho kinakwenda kuwapa furaha Watanzania. Baada ya miaka 63 Watanzania wamechoka kuahirisha usingizi kwa sababu hawana makazi bora. Mtu baba, mtu mwenye umri wa miaka 45 ana familia ya watoto watano na anaishi kwenye vyumba viwili kwa sababu ya umaskini. Tunakwenda kutengeneza, kuhudumia Watanzania wapate furaha. Tunakwenda kuhudumia Watanzania wapate furaha. Watanzania wamechoka kula miguu ya kuku, utumbo wa kuku, vichwa vya kuku, wakati wako katika nchi ambayo inatamaniwa na watu duniani.
Chama chako kimekuwa kikipigania mabadiliko ya katiba na mfumo bora wa uchaguzi. Sijasikia popote ukizungumzia masuala haya.
Nimesema moja ya mageuzi ambayo ninatamani baada sisi kumaliza uchaguzi mkuu wa serikali mwaka 2026 tutaanza kufanya mageuzi ndani ya chama chetu, na tutaunda timu ya wataalamu ambao itazunguka kwa wanachama wetu, wafuasi wetu na wataalamu mbalimbali kuuliza na kufanya mijadala mbalimbali ya mageuzi ndani ya chama chetu. Na mageuzi hayo nimesema, moja ni kuwa na bodi huru ya uchaguzi ambayo itaratibu shughuli za uchaguzi ndani ya chama chetu. Tutakuwa na mahakama ya kichama ambayo ndio itashughulikia masuala ya maadili na masuala ya malalamiko, tofauti na sasa ilivyo ambavyo kwamba mamlaka ya juu ndio ina mamlaka ya kumchukulia hatua za kinidhamu. Sasa mamlaka hiyo hiyo ya juu ndio inalalamika, ndio inamshtaki na inaamua. Kwa hiyo unaona kabisa katika hilo ile nini, mfumo huo hautoi haki sawa sawa. Hayo ni baadhi ya mageuzi, na nimesema moja vile vile natamani kwenye mageuzi yetu nguvu na mamlaka na madaraka ya mwenyekiti yapunguzwe kwa kiwango kikubwa sana, yapunguzwe na nguvu hiyo iende kwa wanachama, na nguvu hiyo ni pamoja na hapo mbele ninaona chama ambacho hatutakuwa na katibu mkuu na manaibu makatibu wakuu wawili ambao wanateuliwa na mwenyekiti, bali ninapendekeza mfumo bora wa kuwapata hawa watu, kwa sababu ni nafasi za kitaalamu.
Nipeleke wapi?
Nafasi hizo zitatolewa kwa wanachama, kuomba wanachama wenye sifa mahususi. Tutaweka sifa ambazo ndo zitakuwa ni standard ya kupata. Kwa hiyo watu watakwenda watahojiwa, na tunapenda sana mahojiano ambayo ya kupata viongozi wetu kama hao yatakuwa live kwenye media ili watu waone, na baadaye kamati ya uchujaji inaweza kupendekeza jina la mtu mmoja ambaye sasa huyo mtu mmoja atatangazwa kwamba huyu ndiye katibu mkuu wa Chadema, naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar na kadhalika, wakurugenzi wa makao makuu kwenye chama na kwenye kanda na makatibu wetu wa kanda, vivyo hivyo nao watahusika katika hilo. Hapo tutakuwa tumepunguza kabisa mamlaka ya mwenyekiti, na tutapunguza vile vile mamlaka ya mwenyekiti kuteua wajumbe 6 wa kamati kuu kama ilivyo sasa. Badala yake tunaweza tukambakizia ateue wajumbe watatu, nao vile vile wawekewe quality, qualification, sifa mahususi kwamba unapewa mamlaka ya kuteua watatu, lakini wawe na sifa hizi tofauti na ilivyo sasa. Lakini mbeleni moja vile vile ya mageuzi ambayo tutafanya, tutakuwa na miongozo ya kitu kinachoitwa conflict of interest, kwamba mgongano wa kimaslahi. Hapa tunakusudia nini? Kwa sasa hatuna mwongozo huo rasmi, Sera hiyo. Hivyo basi inaweza ikatuletea shida kwamba mimi Odero nakaa ni mwenyekiti wa chama, mke wangu anagombea ubunge, alafu tunamjadili apate asipate. Sasa haya yote ni masuala ya mgongano wa kimaslahi. Kwa hiyo taasisi yetu hii inavyokuwa, lazima tuweze kufikiria, lakini lazima tufikirie namna ambavyo tutafanya kitu kinaitwa power transition wakati wa hizi chaguzi zetu na kadhalika. Kwa hiyo tutafanya mambo mengi, lakini jambo la msingi, uchumi imara wa chama chetu na wanachama wake. Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu yote tunayozungumza, kama hatuna uchumi imara wa chama na wanachama, tunajenga watu ambao ni goigoi, watu ambao wakitupiwa pipi tu watakimbilia na watasaliti chama.
Nilikuuliza kuhusu mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Yeah.
ambayo chama chako kimekuwa kikiyapigania. Mbona hujazungumzia?
Ndio, hayo ni mambo ya msingi sana, kushughulikia mifumo ya upatikanaji viongozi wa nchi. Tunahitaji kuwa na katiba ambayo itatengeneza mifumo ya wananchi kumiliki nchi yao. Na katiba hapa, tunapozungumza katiba, watu wengi sana wanakimbilia maeneo ya Tume Huru ya Uchaguzi, wanakimbilia maeneo ya mamlaka ya rais, lakini mimi ninataka katiba ambayo ni mwafaka wa wananchi, katiba ambayo itafanya watu wanaochaguliwa, kwanza inawapa wananchi haki yao na wajibu wao wa kuwaingiza watu madarakani, inawapa mamlaka wananchi na madaraka ya kuwaondoa watu madarakani, sio lazima watimize miaka 5. Lakini vile vile katiba ambayo italinda rasilimali za nchi zitumike kwa watu wote bila ubaguzi. Kwa hiyo tunataka mifumo ya uchaguzi, tunataka katiba bora ya kusimamia serikali inayokuwa madarakani isimamiwe na wananchi, iwajibishwe na wananchi, iwajibike kwa wananchi, tofauti na sasa ambapo pamoja na ibara 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara nzuri kabisa ambayo inataja kwamba serikali itapata madaraka na mamlaka kutoka kwa wananchi, serikali itawajibika kwa wananchi na lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Lakini udhaifu wa ibara hiyo unaonekana pindi ambapo matokeo ya urais huwezi kuyahoji mahakamani, rais huyu huwezi kumshtaki na kadhalika, huwezi kumuondoa mbunge madarakani, hata kama huyo mbunge ni mtu tu, yani anakwenda kinyume na maslahi ya wananchi waliomtuma. Kwa tunataka katiba hiyo ambayo sio tu itashughulika na swala la uchaguzi, katiba ambayo itashughulika na maisha ya binadamu. Tunataka Watanzania waishi kwenye taifa lao kama binadamu na kama sio wakimbizi. Ukiona umaskini, watu wanakula miguu ya kuku na utumbo wa kuku. Ukiona watu wanne wanalala chumba kimoja, tena sio nyumba, chumba kimoja, ujue hapa utu wa binadamu haupo. Sasa hatutaki kuona nchi ya namna hiyo, nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Hatutaki kuona watu wakiishi zaidi ya wanyama wa porini.
Nashukuru sana kwa fursa hii, kwa nafasi ya kuzungumza na wewe. Nikutakie kila la heri katika harakati zako za kupata wenyekiti.
Nashukuru sana.